Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia title semayo sababu mbili zinazowafanya waimbaji wengi kupotea. Sababu mbili zinazowafanya waimbaji wa nyimbo za Injili kupotea. Moja kati ya watu ambao wana rekodi mbaya zaidi kwenye wokovu wao ni wanaoitwa waimbaji. Baadhi yao maisha yao nyumbani, maisha yao ya ndoa, na wengine wameolewa wakaachika. Ndio maana utakuja unakuta waimbaji wote walioitwa wa gospel wakubwa wakubwa wote tena wameachika, hawapo tena mahali ambapo walipokuwa wameolewa. Leo taongea kwa muda mchache, lakini nataka tu nikuoneshe sababu mbili zinazofanya watu hao wa Mungu kupotea na kubaki tu wanalita jina la Mungu, lakini kumbe wameshakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ambacho nataka nikwambie mwanzoni ni kwamba ni kweli mwanzoni wanakuwa wameitwa. Ni kweli mwanzoni wanakuwa wameitwa na Mungu, sababu sio jambo rahisi mtu tu yeyote aanze tu na Mungu wakati bado neema ya Mungu hajamjia. Shetani anatukuta mbele. Shetani aanze na sisi mwanzoni. Shetani anatukuta mbele. Maana hata Adamu alikutwa na shetani baada ya kukaa pale Edeni pale.
Nyoka wa shaba uliyetufundisha tusiangalie wingi wa maadui,
Sasa basi, naomba nizungumze swala hili ya kwamba
uwezo ulionao wa kuokoa.
mambo mawili
Nyoka wa shaba
yanayofanya waimbaji wa gospel kupotea ama kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
tusiangalie ukubwa wa ulionao.
Jambo la kwanza,
Nyoka wa shaba uliyesema kama Bwana kutazama ulipo
watu ambao wanataka kusifiwa. Watu ambao wanataka kusifiwa
utamwacha akawa
ama wanataka umaarufu,
na mimi
na kibaya zaidi hawaangalii ni watu wa namna gani ambao wanawasifia. Ni kweli
nakaza macho yangu Bwana kutazama nguvu uwezo wako
kusifiwa sio vibaya, sababu always anayefanya vitu vya akili ndiye anayefaa kusifiwa. Na
na kuinulia Bwana
hii naomba niweke wazi ya kwamba
bila kujali adui zangu.
kama wengi wanasifiwa, hawasifiwi kwa sababu ya jema. Uliwahi kumsikia wapi mtu ambaye anazungumza dhambi dhambi sana anasifiwa na watu? Mtu ambaye anajadili dhambi anasifiwa na watu. Lakini waovu wanapongezwa sana. Maana hata ukija kuangalia, moja kati ya watu maarufu zaidi, huwezi ukamkuta kwamba alikuwa ni mcha Mungu sana. Labda awe na Mungu awe na upagani mwingine huko nyuma ambao ni miujiza ujiza kuangusha watu, hapo lazima atapata wapambe wa kumsifia.
Angamiza bali atakayeangamiza
Waimbaji wengi wa gospel wanapenda sana kusifiwa, lakini kibaya zaidi hawaangalii ni watu wa sura gani wanaowasifiwa.
yako ni kama hasara
Mimi ni moja kati ya watu ambao sikubali sifa kutoka kwa yeyote.
tukiangalia
Ninaokubali sifa zao ni watu ambao wamemaanisha. Sababu ukisema umenielewa, Lazima nione mabadiliko fulani.
bali anayedumu kukutazama yako, furaha na uzima
Lakini hawa ndugu zetu wenyewe ni mwendo tu wa kupokea sifa, haijalishi zimetoka kwa watu gani. Na
milele na milele.
sifa yoyote kutoka kwa shetani, naposema kwa shetani ni kwa watu wasiookoka, hiyo inakuwa haikutakii mema. Kwa maana alisema Magufuli ya kwamba ukimwona adui anakuchekea ujue amekuweza. Kuna wengi ambao mnasifiwa, lakini wewe mwenyewe unaangalia anayekusifia, unasema huyu kwa lipi ananisifia, mbona ni kama hajabadilika? Lakini ndo hao wanaozijaza chaneli zetu na maameni, keep it up na pongezi kadha wa kadha. Usomee Biblia kwenye Matendo ya Mitume sura yake ya 16 mstari wa 16 hadi 18, anasema ikiwa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya uaguzi katukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuugua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke huyu. Kamtoka saa ile ile. Unapolisoma hili andiko umeona kosa gani? Unapolisoma hili andiko umeona kosa gani? Ni mtu aliyekuwa na pepo aliyesema kwamba akina Paulo wanahubiri injili ya kweli. Wakati mwingine usioni tu unapongezwa na watu, wakati mwingine angalia malengo ya watu. Paulo japo alipoambiwa ongera, unahubiri injili ya kweli, hakuiangalia ile sifa, ila aligeuka akaanza kuzungumza, sema kwamba wewe, ilibidi akemee, ilibidi akemee yule mtu wa pepo. Mtu wa pepo anawapa hongera watumishi. Ndio vingi vinavyoendelea. Maana mimi sio kila hongera ninayoipokea. Na maana hadi wengine wenu ni mashahidi, mnaandikaga na nyamaza. Huwezi ukaniambia nimekubariki wakati hutaki kubadilika. Huo ni unafiki, huo ni uongo. Sasa wengi wanaojiita waimbaji wenyewe wanachojali tu ni sifa. Watu wangapi wametizama? Hayo tu.
Uliyetufundisha tusiangalie wingi wa bali uwezo ulionao.
Ndio maana wengi kwa kutaka sifa hiyo mmejikuta mmeanza kwenda kinyume na Mungu.
Nyoka wa shaba, tusiangalie ukubwa wa tatizo,
Biblia inasema dunia kwamba mngekuwa wa dunia, dunia isingaliwapenda.
Nyoka wa shaba
Yaani nyie mngekuwa wa dunia kabisa, dunia ingewapenda walio wake. Lakini kwa sababu nyie sio watu wa dunia, ndio maana hawawapendi. Sasa nyie wenzangu na mimi, mnapendwa tu na lijitu fulani linavaa ovyo, linatenda ovyo, hilo ndio linakupa hongera na unasema amina.
mkono wako na nguvu zako,
Haya bana. Kwa hiyo cha kwanza kinachofanya waimbaji wengi kupotea ni sifa ya kutoka kwa watu wasiomaanisha wokovu.
tazama nguvu zako, naimba nasema
Mbili, ushauri wangu hapa ni kwamba angalia nani anayekusifia na uangalie pia ana malengo gani, sababu sio kila hongera ndio iko pale kwa kukutia moyo. Hongera zingine ziko pale kwa kukutia kiburi. Anayekufuatilia kweli na anayekupenda akupongezi kwa kila jambo, anakuona ukitenda vibaya lazima akukosoe.
kujali wangapi wanarudi
Mbili, waimbaji wa gospel wanataka sana mitindo ya kidunia, japokuwa wanamtaja Yesu Yesu sana kwenye nyimbo zao, lakini bado wanavutwa na mitindo ya kidunia. Ndio maana utawakuta kwenye minyimbo yao wanavalia watu suruali, utawakuta kwenye minyimbo yao wanajipodoa, utafikiri akina Zari.
Hao sasa ndio wanaoitwa waimbaji wa gospel leo. Kwa hiyo cha pili ni kwa sababu ni watu ambao bado wanatamani sana mitindo ya kidunia, yaani wanatamani
Atakayeangamiza
wavae kama jinsi wapagani wanavyovaa. Yaani wapo kwenye wokovu, wapo kwenye Ukristo, lakini bado kuna vitu ambavyo wanavyofanya wasiookoka ambavyo bado wanavitamani. Kwa maana si ajabu tawakuta wenzangu na mimi wanashevu denge, wanaimba lisuruali la madeshirire, wanavaa debedesha,
ya muda wa kitambo,
wanakirimu na tabia kadha wa kadha. Dada zetu utakuta wamevaa suruali, wameweka miwigi na vitu kadha wa kadha, kwa sababu wanamwimbia Mungu, lakini kuna vitu vya kidunia ambavyo bado vinawavuta. Andiko la Lawi 19:27 anasema, usinyoe denge wala usichore tatu. Leo denge ndo fashion ya mjini, na kwa sababu waovu ndo wajanja duniani, hao ndo wanaonekana kwamba ni waimbaji wa kweli. Kwa hiyo mambo mawili yanayowafanya waimbaji kupotea. Moja, wanataka sifa kutoka kwa watu wasiookoka, na mbili, bado wanavutwa na mitindo ya wapagani ama ya kidunia. Shauri wangu ni kwamba Ukristo ni kubadilika. Ukristo ni kuonekana tofauti na jinsi ulivyokuwa zamani. Huwezi ukaniambia ya kwamba umeokoka pindi hali yako ya maisha bado ni ile ile, maisha yako bado ni yale yale. Huwezi ukasema hivyo. Kwa hiyo jaribuni kubadilika, watu wa Mungu, jaribuni kubadilika, ishini sawa sawa na kusudi la Mungu. Ukiamua kuokoka, wewe usitarajii kusifiwa wala usitarajii mitindo ya kidunia yote itakayotoka uende nayo. Hapo utajikuta unakwenda kinyume na Mungu. Hayo tu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.